J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Fahamu kwamba zimebaki siku tatu kuelekea katika dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club akikaribishwa na Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa NBC Premier League nikimaanisha Ligi Kuu Tanzania Bara, na tayari dabi imeanza kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Sport Info tumeanza kukusanya maoni ya wachambuzi, ufahamu nini ambacho wanacho kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi katika dabi kubwa Afrika. Ukiambiwa utaje dabi tano, basi huwezi kukosa kumention au kuorodhesha zile dabi ukasema dabi ya Simba na Yanga haipo, lazima itakuwepo. Dabi kubwa sana tunaenda kushuhudia msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ungo ya pili, tukikumbuka ungo ya kwanza Young Africans alishinda kwa mabao 5-1 dhidi ya mnyama Simba, ndipo ambapo mnyama Simba alipoanza kuvuruga furaha yake kwa mashabiki wake na wanachama kiujumla. Sasa mchambuzi Hans Rafael ameanza kuongelea bwana chambuzi zake na ameweka kwenye ukurasa wa Instagram kwamba rasmi ameanza kuichambua dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa tarehe 20 mwezi huu wa 4 2024. Kabla ya kwenda kumsikiliza, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, gusa button nyekundu ya subscribe au pia button nyeusi kwa wengine, na pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Huyu hapa Hans Rafael akiichambua dabi ya Kariakoo, Young Africans akimkabili Simba Sports Club.
Bana, karibu katika Viclip na Hans Rafael, na leo tunauangazia mchezo wa Derby Derby Day siku ya Jumamosi kati ya Simba na Yanga wananchi. Mechi inapigwa majira ya saa 11 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ni mechi ambayo inasubiriwa na watu wengi sana. Sasa najaribu kufanya analysis kuelekea katika huo mchezo na timu gani ina nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi. Bana, lazima tukubali kwamba kwa sasa dabi ina mvuto mkubwa kutokana na performance ya hizi timu zote mbili na ukubwa wa Simba na Yanga, na kutokana pia na rekodi ya Simba na Yanga na ukubwa wa mchezo wenyewe na wingi wa mashabiki wa Simba na Yanga, moja kwa moja inakuwa inaufanya mchezo huu kuwa na mvuto mkubwa sana. Lakini kimsingi tukirudi uwanjani sasa, katika ufundi, lazima tukubali kwamba kwa sasa Yanga ni bora kuliko Simba. Na kama wewe kweli unaujua mpira na unauheshimu mpira wa miguu na ufundi, lazima tukubali kwamba kwa sasa sio wakati sahihi wa Simba kukutana na Yanga. Ni kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kwanza ni performance ya hizi timu mbili, current performance, form ya hizi timu mbili. Simba wamekwenda mechi 4 mfululizo bila kupata pointi 3. Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo imekuwa ina perform week in week out, pamoja na kwamba wamesare mechi zote mbili na Mamelodi. Hey my friend, kucheza dakika 180 na Mamelodi yenye Lorch Shalulile Themba Zwane na ukawafanya wasipate bao katika dakika 180 ni achievement kubwa sana. So hiyo inakuwa inaenda kuwa boost kichwani, wanahisi kwamba okay, kwa sasa wako katika level nyingine tofauti. And then unakuja kwenye quality ya mchezaji mmoja mmoja kati ya Simba na Yanga, utabaini kwa sasa wachezaji wa Yanga wana quality kubwa sana na wana perform katika level ya hali ya juu sana. Ukimtaja Pacome, ukamtaja Azizi, ukamtaja Max Nzengeli, ukataja kina Muda, ukataja kina Jobu, Ibrahim Bacca, unaweza ukaona performance ambayo wamekuwa wanaonesha this season. And then unakuja kwenye factor nyingine, unagundua kwamba kwa sasa Yanga wana team tofauti na Simba. Kwa nini nazungumza team? Mtu anaweza asinielewe. Timu ni muunganiko wa watu wote wale waliokuwepo pale Yanga, yaani wameunganika na kutengeneza timu. Yaani kila mtu anayajua madhaifu ya mchezaji mwenzake na anajua jinsi ya kukava yale mashimo. That's why inasema ni team. Wanacheza as a unit, wanajua muda wa kushambulia kwa pamoja na muda wa kudefend.
Wanajua jinsi ya kujiorganize na kupata matokeo ambayo ni chanya zaidi, tofauti na Simba kidogo, kwa sababu tumekuwa tunaona jinsi ambavyo wanavuja sana magoli defensively, kwenye transition kuna makosa mengi sana, lakini pia jinsi ya kucreate nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna namna ambavyo Simba wana struggle kupata timu, lakini Yanga tayari wana timu. Simba pia tunarudi kwenye factor kwamba kwa sasa hakuna utulivu pia kwenye management, kumekuwa kuna mambo ya hapa na pale. Kocha juzi amebaki dakika 10 uwanjani akiwa anatafakari, hatujui alikuwa anatafakari nini, ambaye tunakuja uwanjani moja kwa moja, huwezi kutarajia kupata matokeo mazuri kwa sababu kwenye management hakuna utulivu. Kwa hiyo ni mechi kwa namna moja ama nyingine, ukitazama uwanjani unaona ikiwa imelalia upande mmoja wa Dar es Salaam Young Africans. Yaani ni mechi ambayo kuna namna, yani Yanga ana advantage mbele ya Simba, quality, hali ya hewa, current form na vitu vingi, fakta nyingi sana zinakuwa zinalalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. I don't know Simba watajiandaa vipi kuelekea huo mchezo, lakini kimsingi nadhani si wakati sahihi wa Simba kukutana na Yanga. Yes.
Bwana, hayo ndio maoni ya Hans Rafael na si maoni yangu, maoni ya mchambuzi wa Wasafi Media akisema kwamba kwa upande wa Simba Sports Club hatamani kukutana na Young Africans, akisema Young Africans sasa hivi ina ubora mkubwa sana. Wametoka kucheza kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika mbili mfululizo, jumla dakika 180 dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na kuizuia kutopata magoli katika dakika 90. Hivyo tayari kwenye mentality yao wachezaji wamejijengea wao ni wakubwa na wana quality kubwa, lakini akitoa vigezo na sababu ya Simba kwenye mchezo huu kwenda kama nafasi ya pili au underdog. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekizungumza Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram? Niachie maoni hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii bwana inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa, lakini kikubwa wana walimu wenye weledi ambao wanamwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri, hususan kidato cha 4. Wanafunzi wote kila mwaka wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Wana mabweni ya kisasa, madarasa ya kisasa, lakini kikubwa wana vyumba vya maabara pamoja na maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina yote. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.